Moja upendo, mbili hatari. Sasa ili iwe upendo ama furaha au iwe hatari inategemea kwa upande gani. Kama uko upande wa Simba ni rangi ya upendo na furaha, wakifurahia mashabiki pamoja na wachezaji wa Simba. Simba akipata goli la pili hapa. Hivi ndivyo ambavyo ilitokea. Seje wa jina Pascal Wawa alipiga ndefu ile akaikimbilia Chama, wakaitumbukiza kwa mtu hatari, mtu mbaya. Nyavu zikimuona zinataka kung'oka zikimbie, lakini zingefanyaje na zimefungwa. Akatumbukiza goli la pili Meddie Kagere. Haya, Kahata tumbukiza nzuri sana ile kwa Chama. Chama anamkunja mtu ndani ya boksi, nafasi ile kwa Chama inagonga mama, inarudi uwanjani. Kuna mtu anapewa kadi pale, ndio kadi ya njano inaenda kwa Novat Lufunga. Halafu inakuwaje? Maana ni ndani ya boksi, halafu ndo inakuwaje? Novat Lufunga kadi ya njano, bado anaangalia mikono ya mwamuzi, anafunika, anafanyaje? Na kila dalili ile ni penati. Ndio kafunika, ameifunika. Simba anapata penati dakika ya 10 tu ya kipindi cha pili. Tangulizo ile Chama akamfinya Novat Lufunga, naonekana kati amelala pale chini. Ngoja marejeo ya picha hii, kamera ya nyuma ya goli itatueleza ukweli, alivyolala vipi, alipangua ndio, alijigeuza Mohamed Nyalusi. Sijui kama wanamkumbuka kizazi cha sasa. Mohamed Nyalusi, mmoja wa magolikipa walikuwa hodari sana kwenye kudaka. Penalti wanapata Simba baada ya kukosa sana, hatimaye Dilunga kapewa. Anaambia ndugu yetu, umekosa karibu magoli matatu wewe. Haya, nafasi yako hii. HD pamoja na Anton Agaton Mkwando na Hassan Dilunga ameruhusiwa kupiga. Hassan HD Dilunga, goli la tatu kwa Simba. Hiki ni kifurushi cha zawadi kutoka kwa Simba kwenda kwa mashabiki wao, kwamba kweli leo Christmas inabidi wapate zawadi, lakini kesho Simba hawachezi na ni Boxing Day, kwa zawadi inabidi iwe kubwa kidogo, ibakie na ya kesho. Kifurushi cha zawadi kikiongezewa uzito na HD Hassan Dilunga. Simba magoli matatu sasa. Wanapaluhengo, wanapaluhengo. Ni story ndefu kidogo. Story ndefu kidogo. Mimi Ndipo ambapo Lufunga alijigeuza Mohamed Nyalusi kupangua mpira ule, na penalty ikapigwa kiuzuri kiutaalam kabisa na Hassan Dilunga, kujazia jazia kifurushi kile cha zawadi. Tukaubutua tu ile bali kaucheza yeye. Kaa uzuri Shiboub tumia uzuri urefu wake kaitumbukiza mbali kule, mchawi mbio ile Dilunga, nafasi huku Dilunga, wish you Merry Christmas, wish you Merry Christmas. Bila shaka kile kifurushi cha zawadi kwa wana Msimbazi kinazidi kupendeza. Father Christmas anavaa nyekundu na nyeupe, ndio hawa ma Father Christmas wanatoa zawadi kwa mashabiki wao. Simba wanaendelea kutakata, wanashinda magoli mengi mengi kuelekea tarehe 4. Walishinda 6 dhidi ya AFC, hapa wanaongoza magoli 4. Ehe. Magoli haya mengi mengi kwenye mechi za Simba ndo inaitwa ukinuna uwe na sababu. Hii ukinuna uwe na sababu. Hassan Dilunga HD akitumbukiza goli lake la pili kwenye mchezo wa leo. Asije kaambiwa ile penalti tu ndo maana akapiga sasa la maana. Wana Palwengo leo